Kila mmoja maisha yake yanabadilika.
Amen.
We are entering into new season
TUNAINGIA KWENYE MAJIRA MAPYA.
na kila mmoja maisha yake yatabadilika.
Amen.
Hakutatokea mwanamke hajazaa akaondoka na mimba. Kama kuna mgonjwa leo utapona.
Amen.
Kama una chochote leo utapokea.
Amen.
Uso wa Mungu leo ni wa ajabu sana.
Amen.
But I want to tell you something very important.
Nataka nikuambie kitu ambacho ni muhimu sana.
Ili umjue shetani una deal naye. Amen. I want you to understand Satan.
Nataka kumuelewe shetani.
Amen. Ili ujue kwamba ana chochote cha kufanya. Amen.
Amen.
Biblia inasema kulikuwa kuna vita mbinguni. Amen.
Amen.
Malaika Mikaeli akapigana na ile nini? Kulikuwa kuna vita wapi?
Mbinguni.
Remember where God is, there is war, there is battle.
Mungu yupo hapo lakini kuna vita.
Yaani Mungu yuko mbinguni kwa nini?
Vita.
Kuna vita.
Yaani where God is.
Mungu yupo kabisa hapo.
Yaani mahali ambako Mungu nini?
Yupo
Yupo kuna vita. Yaani Mungu yuko mbinguni wanapigana. In the heaven.
mbinguni.
Mbinguni kwa nini?
Vita.
Mbinguni kwa nini?
Vita.
Kuna vita.
Mbinguni kwa nini?
Vita.
Kuna vita.
Mbinguni kwa nini?
Vita.
Kuna vita.
How do you think about your family?
Unafikiriaje sasa kuhusu familia yako?
Bwana apewe sifa. If in the heaven there is a war.
Kama mbinguni tu kuna vita.
Bwana apewe sifa. Yaani shetani aogope kwamba this is God.
Kwamba huyu ni Mungu.
Bwana apewe sifa. Mbinguni anapigana.
Amen.
Then akapigwa akashuka wapi? Duniani. Na bahati nzuri kwani alipigwa? Aliyepiga nani? Mikaeli malaika, si ndio? Eh?
Amen.
Mikaeli ndiye alimpiga nani? Shetani. Amen. My question is,
Amen.
Swali langu ni,
kama Mikaeli aliyempiga shetani akamshinda shetani, sasa tufanye Mikaeli amekuwa shetani. You understand me?
unanielewa?
Kama Mikaeli aliyeshinda nini? Aliyempiga shetani. It means Mikaeli ana nguvu kuliko nani?
Shetani.
Shetani. Sasa tufanye Mikaeli angekuwa ndo shetani, nini kingetokea?
Shetani angekuwa ana nguvu.
You understand me? My question is, kukutana na Mikaeli, kupigwa na Mikaeli na kupigwa na shetani, kipi bora?
Unanielewa?
Praise God. Hapo kuna Mikaeli, hapo kuna nani? Shetani. Mikaeli kampiga nani?
Shetani.
Shetani. Mbona unaogopa wewe, si ndio?
Ndio.
Sasa hapa kupigwa na Mikaeli wewe na kupigwa na shetani, nani akupige?
Bora shetani. Sababu kama kamtungua yule jamaa kule mbinguni, alafu akupige wewe mwanadamu.
Bwana pesa. Now it means Michael is very powerful. Mikaeli ana nguvu kuliko nani?
Nguvu sana.
Shetani. Bwana pewe sifa.
Amen.
Sasa shetani, kwani Mikaeli alimpiga shetani? Shetani hajawahi kuwa na nguvu hata kitu moja. Shetani mwimbaji. Shetani mwimbaji. How a gospel singer can be a boxer?
Mwimbaji wa injili anawezaje kupigana ngumi?
Bwana pewe sifa.
Amen.
Mwimbaji hajawahi kuingia gym. Hajui boxing. Bwana pewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo shetani alikuwa ni mwimba kwaya. Kwa hiyo mwimba kwaya asikutishie in the mighty name of Jesus. You people.
Amen.
Amen. Amen.
Now you fear, unamwogopa mwimba kwaya. Unaogopa mwimba kwaya. Shetani alikuwa mwimba kwaya. Kwa hiyo mchawi yeyote ni mwimba kwaya.
Amen.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Amen.
Ajui namna kupigana. Oh, listen na kuna maana yake.
Sikiliza.
Then Biblia inasema shetani akashuka malaika ngapi? Malaika wengine.
Ndio.
Biblia inasema Mungu akafungua, unajua shetani yuko imefunguliwa. Yuko gerezani, amen. Ndio maana akamtembelea Ayubu akasema, umemwona mtumishi wangu anatoka hapa shetani, anasema anatoka kutembea tembea duniani. Kwa shetani yuko free. Unaona anatembea tembea kwa sababu hana madhara.
Uko huru.
My question is, hear me.
Swali langu ni,
Listen.
Hana madhara.
Moja kwanza. Swali langu ni ili, my question is, mwenyekiti wa Mbezi Beach.
swali langu ni.
Let me ngoja niulize swali fulani. Hivi magereza, si ndio? Wale wafungwa wanaotolewa nje kutembea tembea. Na ndio kuna wafungwa wengine hawatoki nje, si ndio? Eh? Yaani hawaruhusiwi kutoka nini?
Nje.
Kwa nini hawaruhusiwi kutoka nje?
Ni hatari zaidi.
Hawatoka nje.
Hawana madhara.
Hawana madhara bwana pesa. Kwa shetani yuko wapi? Yuko nje.
Yes.
Ana madhara. Kuna wale waliotoka nao mbinguni wamefungwa. Fungua Biblia pasa. I want to learn something. Fungua Biblia pasa.
Nataka tujifunze kitu.
Kitabu cha Yuda 1:6, read in English and Swahili.
Inasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Hao jamaa wamewekwa kwenye nini? So, wamewekwa kwenye kifungo, yaani wako gerezani. Wako wapi?
Gerezani.
Gerezani mpaka siku ya hukumu. Soma Petro wa pili sura ya pili pale mstari wa 4.
Pili sura ya pili mstari wa 4 inasema hivi.
Ndio.
Inasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali kwa shimoni akawatia vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kumbuka wale malaika walioshuka na nani? Na shetani, si ndio? Mungu amewachia shetani atembee tembee duniani, lakini hao malaika bado wamefungwa. Kwa lugha nyingine, wale malaika wa kifungoni ni hatari kuliko shetani.
Amen.
Unasema Bwana apewe sifa.
Unanielewa?
Amen.
Kwa hao malaika ambao walishuka kutoka wapi? Mbinguni na shetani wako kifungoni. Akamwachia shetani. Shetani bado anatembea tembea duniani. Kwa hiyo shetani ana madhara yoyote kwa nini? Kwako ni mfungwa huru, unaweza kumpiga muda wowote.
Amen.
Amen.
Inua mkono wako useme Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ibilisi shetani, wachawi na wahanga, hamwezi fanya chochote.
Ibilisi shetani, wachawi na wahanga, Hamwezi fanya chochote.
Hamwezi fanya chochote.
Hamwezi fanya chochote.
Hauwezi fanya chochote.
Hamwezi fanya chochote kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa kazi kwa biashara
kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa kazi yangu, kwa biashara yangu, kwa ndoa yangu, kwa huduma yangu, hamwezi kufanya chochote.
kwa huduma yangu, Hamwezi kufanya chochote.
Pray, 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 pray.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Hear me.
Nisikie.
Kufanikiwa ni lazima.
Amen.
Kupona ni lazima.
Amen.
Kuongezeka ni lazima.
Amen.
Huduma kukua ni lazima.
Amen.
Kufanikiwa ni lazima.
Amen.
It is mandatory.
Ni lazima.
Hear me.
Nisikie.
Ukisoma Biblia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 20 pale, kuna mfalme mmoja anaitwa Ben-Hadad. Ben-Hadad alimwendea mfalme wa Israeli akamwambia, watoto wako, wake zako na mali zako na wanao walio wazuri ni wa kwangu mimi. Mfalme wa Israeli akasema, okay, nimekubali. Wake zako zangu wachukue, mali zangu fanyeje?
Chukua. Chukua.
Watu wangu wazuri chukua, nimekubali. Akakubaliana naye. Akarudi mara ya pili akamwambia, sasa na kesho nitamjia kama haya, nitakuja nyumbani kwako, nitachunguza chunguza kila kilicho chema na kichukua.
Ndio.
Mfalme hapo akasema, huu ni utani, huu mchezo. Akamwambia mfalme Ben-Hadad, jana umetuma kutaka wake zangu, watoto wangu umekubali. Umerudi mara ya pili kutaka vitu vyangu vya ndani. Kamwambia mfalme wenu hivi, avahae asijivune kama avuaye.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Shetani alipiga biashara ya kwanza.
Shetani alipiga biashara ya kwanza.
Akasema hamna shida.
Nikasema hamna shida.
Mara ya pili amerudi.
Mara ya pili amerudi.
Hii haiwezekani.
Haiwezekani.
Sema haiwezekani.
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 Niko tayari kupigana.
Niko tayari kupigana.
Pray, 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 pray.
Kwa jina la Yesu Kristo. Haiwezekani. Niko tayari kupigana. Shetani haiwezekani.
Haiwezekani.
Shetani haiwezekani.